Uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Mahonda umekuwa ukitegemea sana zao la miwa ambalo hulimwa na wakulima katika mabonde mengi ya eneo hilo, ambapo mnamo mwaka 2014 baadhi ya wakulima wa mazao mengine karibu na mashamba ya miwa mazao yao yaliathiriwa na dawa ya kuulia wadudu iliyopigwa kwenye mashamba ya miwa. Juhudi mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na serikali ya mkoa kuhakikisha wakulima hao wanapatiwa fidia, ambapo Waziri wa Biashara na Viwanda Zanzibar Balozi Amina Salum Ali anakutana na wakulima hao kwa lengo la kuwalipa fidia katika awamu ya kwanza na kuelezea umuhimu wa zao la miwa katika kuongeza uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Mahonda.
Na kuombeni sana wananchi mlio katika maeneo haya, limeni miwa. Hatutaki mgogoro, sema haya ondokeni nyinyi, tunataka shamba letu, si ndio? Hatutaki ardhi, tunataka shamba yalimwe miwa. Kwa sababu mkilima miwa mnaongezea hawa uwezo wa kuzalisha sukari zaidi. Kwa hiyo mnakuwa nyinyi mnapata pesa zenu na sisi tunafurahi vile vile kwamba sukari ya nchi inakuwa ipo.
Hili deni mwekezaji mpya kalirithi na sio lake, lakini kuonesha mashirikiano na wananchi na wadau, tumekubali kulibeba kwa upande wetu kiasi fulani na wizara kwa kiasi fulani, ili tuweze kushirikiana kwa manufaa ya wananchi.
Nao baadhi ya wakulima wameishukuru serikali pamoja na wawekezaji wa kiwanda hicho kwa kuona umuhimu wa kuwalipa fidia ambayo itawasaidia kuendeleza kilimo.
Dawa ile ilikuwa walipiga wakati wa kaskazi, walipopiga dawa iliathiri mazao yetu. Tulipeleka malalamiko kwa sheha katika mwaka ule ule, lakini katika kukaa tulikaa zaidi ya miaka miwili kusubiri tufanyiwe malipo, lakini ikawa hatujalipwa.
Tunashukuru kwamba kupitia serikali tulikaa pamoja na wakulima na serikali wakaona kwamba ipo haja sasa ya kuwalipa wakulima ili kuona kwamba zile changamoto au kero za wakulima kupungua.
Takriban shilingi milioni 28 zitatolewa fidia kwa wakulima hao, ambapo wakulima 37 watapatiwa fidia katika awamu ya kwanza. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.